Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Tarehe 17 ya mwezi wa tatu mwaka 2021, basi ni moja ya tarehe ambayo nina machungu sana kwa Watanzania, wa Afrika na duniani kwa ujumla, kwa sababu ndiyo tarehe ambayo kiongozi shupavu, kiongozi jemedari, kiongozi mpenda watu aliweza kuiaga dunia. Hapa tukienda kumwongelea aliyekuwa rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, na taarifa hizi tuliweza kuzishuhudia kupitia kwa makamu wa rais Mama Samia Hassan Suluhu. Kwa upande wake aliweza kuthibitisha na kuongelea kifo cha rais wa Tanzania, ambapo aliweza kusema kwamba tumempoteza kiongozi wetu shupavu, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, na alilazwa tarehe 6 Machi mwaka huu katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kwa tatizo la moyo ila mfumo wa umeme ambalo alikuwa nalo kwa zaidi ya miaka 10. Rais Magufuli amefariki kwa maradhi ya moyo katika hospitali ya Mzena na alilazwa Machi 6, 2021 katika hospitali ya Jakaya Kikwete na kuruhusiwa Machi 7 kuendelea na majukumu yake, lakini umauti uliweza kumkuta tarehe 17 ya mwezi wa tatu 2021 majira saa 12 kama makamu wa rais Mama Samia Suluhu alivyothibitisha. Lakini kwa upande mwingine tunaona kiongozi huyu shupavu ameweza kufariki akiwa na umri wa miaka 61. Ni moja ya umri mkubwa sana ambao kiongozi huyu ameweza kuishi, lakini Tanzania imeweza kupata pigo zito kwa mara ya kwanza. Rais anafariki akiwa madarakani, kitu ambacho hakikuwahi kutokea katika miaka ya nyuma. Tumeshuhudia Tanzania imeweza kupoteza marais watatu mpaka sasa tunavyoongea, akiwemo mwasisi wa taifa letu Mheshimiwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na rais wa awamu ya tatu anayefahamika kwa jina la Benjamin William Mkapa, lakini na rais wa awamu ya tano Mheshimiwa John Pombe Magufuli naye tayari ameshatangulia mbele za haki. Sasa unavyoambiwa kupitia kwa Tundu Lissu baada ya taarifa hizi akiwa nchini Ubelgiji, basi zimeweza kumgusa kwa kiasi chake, kwa sababu ni moja ya taarifa ambazo zimeutikisa ulimwengu mzima. Tumemshuhudia hadi moja ya viongozi wakubwa nchini Uingereza, waziri mkuu ameweza kuzungumzia na kuipa pole nchi ya Tanzania, na viongozi wengi kama rais wa Kenya naye ameweza kutoa salamu zake za rambirambi. Paul Kagame wa Rwanda naye ameweza kuguswa na msiba huu na kutoa siku za maombolezo katika nchi yake. Unavyoambiwa kupitia kwa mmoja ya wanasiasa wanaharakati anayefahamika kwa jina la Tundu Lissu, yeye ameweza kuzungumzia msiba huu na ameweza kuguswa sana. Kwanza tuanze na mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF, Profesa Ibrahim Lipumba. Kwa upande wake ameweza kusema hivi: watamkumbuka kwa ujenzi miundombinu, kupambana na ufisadi kwa kiwango kikubwa kuliko wakati wowote katika historia ya kusimamisha utendaji na uwajibikaji wa watumishi wa serikali. Unaona, amesema kifo cha Rais Magufuli kinatia uchungu na kifo cha rais kinatia uchungu na simanzi kubwa, lakini amri ya Mungu haina makosa. Aidha, amesifu kila wakati kauli za Magufuli zilimtanguliza Mwenyezi Mungu. Pia CUF imeweza kutoa salamu za pole rambirambi kwa makamu wa rais Mama Samia Suluhu, familia ya marehemu na Watanzania wote kwa ujumla kufuatia na msiba huu mzito. Kwa upande wa CUF nao tumeona wameweza kutoa tamko lao, lakini kwa upande wa Chadema nao wameweza kuguswa na msiba huu. Tumemshuhudia mwenyekiti mwenyewe anayefahamika kwa jina Freeman Aikael Mbowe ameweza kuongelea na kusema kwamba msiba huu ni mzito, umeweza kuligusa taifa, na vile vile wameweza kuipa salamu za rambirambi familia ya marehemu Mheshimiwa Magufuli na Mama Samia Hassan Suluhu, bila kusahau wananchi wa Kitanzania. Lakini Tundu Lissu kwa upande wake na yeye ameweza kuipa pole familia ya Kitanzania kutokana na msiba mzito huu ambao wameweza upata, lakini kwa upande wake amethibitisha kwamba atarejea nchini Tanzania kwa ajili ya kuungana na Watanzania katika msiba huu ambao tunaona kwa upande mwingine umemgusa kila Mtanzania aliyekuwa ndani ya Tanzania, nje ya Utanzania, na ameweza kusema kwamba ni kipindi cha Watanzania kukaa pamoja kutokana na msiba huu mzito ambao umelikuta taifa la Kitanzania. Dondosha maoni yako kwa upande wako wewe, msiba huu umekukuta ukiwa mkoa gani na ndani ya mkoa wako, ama mnamkumbuka vipi Magufuli? Ni kipi ambacho ameweza kuwafanyia? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.